Maandalizi nadhani tumeanza vizuri na tunaendelea tena kule Nigeria. Nadhani ni mechi ngumu sana na tunajiandaa juu ya kupata matokeo.
Saikolojia ya wachezaji ipoje baada ya kupoteza mchezo dhidi mchezo wa Jumapili? Sasa mnaelekea kwenye mchezo mkubwa. Wa saikolojia ya wachezaji mpaka sasa hivi mpoje?
Wachezaji wakubwa ni wakubwa, ukiteleza leo ni kesho yake unasahau, unajiandaa kwa sababu hatuna kazi ingine ya kufanya. Kazi yetu ni mpira.
Unawaahidi nini?
So kila siku ni Jumapili au ndio kila siku Jumatatu. Yaani unateleza, kesho unaamka, unaenda mazoezi, unaenda kujipanga upya.
Unawaahidi nini Young Africans sasa mashabiki ambao wanawategemea nyie kufanya vizuri huko kwenye robo finali?
Mimi nawaambia wasikate tamaa, waendelea kutusapoti kwa sababu safari ni refu sana, na sisi kama wachezaji tutaendelea kupambania timu yetu ndio kufanya vizuri.
Rivers ndio timu ambayo iliwatoa kwenye mashindano ya klabu bingwa na sasa mnaenda kukutana nao shirikisho. Mmejipangaje? Mmejiandaje kuweza kuwakabili?
Ilikuwa mwaka jana na hii mwaka mpya, na tumeongeza wachezaji wengine, na mimi hapa sikucheza na wao wameongeza wachezaji wengine. Nadhani itakuwa mechi ngumu sana na nadhani mechi itakuwa vizuri upande wetu.
Fiston, juzi kwenye mechi ya Simba ulionekana kama kupata injury kwa muda fulani ukiwa uwanjani. Wana Yanga wanataka kufahamu labda baada ya Fiston kumaliza ile mechi kweli yuko tayari kwa ajili ya mechi inayokuja?
Nilipata injury kidogo, nadhani nilipata na muda wa kupumzika na nilianza mazoezi leo kwa sababu nilipata maumivu sana upande wa kiuno. Nadhani mtu ambaye alifanya hivyo alinipigia simu, nikaongea Mzamiru, alinipigia simu nikaongea naye. Mzamiru Alinipigia simu kaniambia hajafanya makusudi, bahati mbaya imetokea kwenye football, inatokea.
Mzamiru, okay.
Kwa hiyo nimeanza mazoezi leo mepesi, nadhani kesho inshallah tafanya mazoezi kama kawaida.
Unasema unatamani kufunga huko robo finali. Vipi ukipata nafasi?
Ya, lazima nifunge, nipate nafasi, lazima nifunge nipatie timu yangu ushindi.